Habari kwanza za tangu jana, maanake jana pale kidogo hali ya hewa ilikuwa imebadilika ghafla.
Habari toka jana bwana, kama unavyoona nzuri, salama, salimini, tupo tunakutana tena.
Sawa, tuliishia pale ambapo unanielezea kuhusiana na vile ambavyo ulilewa ukajikuta umelala katika kile chumba ambacho baba aliwakataza watu kuingia na wewe pia, na alisema anafanyia ibada mle, lakini ndio ukajikuta umeingia mule, sijui mara ukaona vichwa vinne sita nini, mama akakutoa kinyume nyume. Nini kiliendelea pale?
Yaani baada ya kutoka kinyume nyume, kilichoendelea huko mbele, da, unajua kama nilivyokuambia wakati natolewa kinyume nyume na bi mkubwa mama, ndio nilikuwa sipo katika hali yangu ya kawaida kama nilivyokuambia. Kwa sababu gani? Mama alivyokuwa ananitoa kinyume nyume, nilipofika sebuleni sasa pale, alivyokuwa ameniweka pale chini, huwezi amini, yaani nilimwona mshua live akiniambia
Anakuita na alikuwa tayari amekufa muda mrefu,
si unajua tayari tushamzika ninavyokuambia, muda mrefu, yani tushamzika muda mrefu. Kwa hiyo akawa ananiambia njoo, yaani mimi nasikia sauti akasema njoo,
wengine hata hawamuoni.
hamna anisikia. Sasa mimi ikabidi nipigwe na butwaa, kwa sababu sipo katika hali yangu, ikabidi namtolea macho namna hii. Unaambia mzee kwa ananiambia njoo, mpaka analia mshua,
Yaani anakuita kwa nguvu.
mpaka machozi yanamtoka, mpaka njoo. Unajua mimi kuitikia siwezi, kukataa siwezi, mimi nabaki kumwangalia macho tu namna hii.
Meganda.
Ghafla nikazima. Umeona? Baada ya kuzima asubuhi, si walifanya vitu gani, nikajikuta nimezinduka. Namwona mamangu yule pale, namwona wadogo zangu wengine, unaona ile. Yaani sasa hapo nishauri kabisa katika hali yangu, ndio mimi anigunia, ndio mimi kimgunia ni wewe. Yaani live sasa nipo kama hivyo ulivyokuwa wewe yani.
Yaani sasa kila kitu zimerudi.
Akili ufahamu.
Okay.
Unaona mwanangu mkubwa analia. Unajua mama unalia nini? Kwanza mimi nilikuwepo wapi? Nikaanza kumuuliza. Mama unalia nini? Alafu mimi pia nilikuwepo wapi? Mbona sielewi? Ananiambia mwanangu, kitendo ulichokifanya sidhani kama tutapona.
Mama huyo.
Ananiambia sidhani kama tutapona. Nikajiuliza tutapona vipi? Akamwambia na mwanangu, mwanawe hapo ulipo sidhani. Yaani cha kufanya wewe mimi nikutafutie mganga. Kwanza kabla nisema nikutafutie mganga, yaani ile kauli ya kusema kwamba sidhani kama tutapona, nikaanza kujisikia kama tumbo linanikata, yaani mule ndani kwenye tumbo yaani kama kuna viwembe.
Unaumwa vibaya.
Yaani kama mtu anachukua kiwembe anafanya chui, anakata kabisa, mara sindano zinachoma. Si unajua mimi nikaanza kupiga kelele pale. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Mamangu akaona sio kweli. Akaona hili jambo kabla halijatimia mimi ngoja nijitahidi. Kweli mkubwa mwanangu kahangaika sana, ndio akamfuata shoga yake akamwambia, nisikiliza, usipate shida. Nenda Sakura.
Sakura.
Umeona bwana? Yaani kutoka hapo Mkwaja, yaani ni mbali, ni mbali sana. Unaweza kutumia hata masaa 6 au 5.
Mbali kidogo.
Yaani ni mbali, sehemu ni mbali. Kwa hiyo mkubwa sasa mwanangu, huwezi amini. Unajua zile kweli kahangaika kafika. Sasa tulipofika nikapelekwa kwenye kile chumba cha kuaguliwa kile kwa mganga sasa hapo
Kwa mganga. Mganga alikuwa ni mwanamke mwanaume?
Mganga alikuwa wa kike, mwanamke.
Ni mama ama bibi?
Yaani ni mama mbibi, yaani ni wewe sema ni mama mbibi, yaani ni mbibi tuseme.
Okay.
Kwa sababu ni mtu mzima kwenye miaka 50 kashafika. Basi mwanangu nimeingizwa pale au sio, nimewekwa hivi. Yule mganga akaangalia, akaangalia, akaona Akaulizaje yule mama, yule mbibi anamuuliza mamangu, kwani huko mlikotoka mmefanya nini? Unaona? Mbona huyu anaonekana huyu dawa yake anatibika ndio, lakini huyu mbona ni ngumu? Yaani kuna ugumu wa kumwagua huyu.
Kitu gani mmefanya huko?
Kitu gani mmefanya huko mlikotoka?
Unajua? Mkubwa wangu bwana akabidi afunguke. Bwana huyu mtoto kaingia kwenye chumba ambacho hakutakiwa kuingia.
Lakini ndio siku hiyo ukaujua ukweli akauzungumza.
Si ndio siku sasa akaanza kufunguka sasa mkubwa. Kwamba huyu mtoto bwana ameingia kwenye chumba ambacho marehemu baba yake hakutaka mtu yote aingie. Kile chumba kiukweli kulikuwa kuna mambo yake yule mzee.
Kwa maana hiyo mama alikuwa anajua kila kitu kilichokuwa kinaendelea kuhusiana na baba na kile chumba.
Mama alikuwa anajua lakini hajawahi kuingia. Ila anajua na hajawahi kutusimulia.
Okay. Na hajawahi kuwasimulia.
Ndio mara ya kwanza namsikia mamangu anaongea kauli kama hiyo. Mimi nilishtuka kwanza, unajua. Kafikiria kwa hiyo sasa anatibiwaje? Mama akamwambia yani huyo, muona huyo? Yaani huyo kashakufa. Yaani huyo tayari kashazikwa. Yaani huyo bado kudondoka tu. Ili huyo apone, hebu tuende kwenye makaburi.
Yaani mpaka muda ule wewe unapelekwa kule, kwa maelezo ya mganga anasema tayari wewe ushakuwa maiti.
Tayari nishakuwa maiti ninatembea. Yaani nilikuwa yaani ni mwili tu, kwamba nilikuwa natafuta sababu tu.
Mwili tu ule.
Labda niumwe kichwa kidogo. Nifanyaje? Nifariki, niage dunia.
Okay. Ila kiroho umeshafariki.
Kiroho tayari sipo nini. Yaani sipo na watu.
Ndio.
Ila kimwili ndo mnaniona, watu wananiona natembea. Bi mkubwa aliposikia vile kwanza akaangua kilio. Akajua tayari mwanangu nishamkosa. Unajua? Mama akalia sana, akaomba sana kwa yule mama yule, kwa yule bibi. Kwa yule bibi akasema sikiliza, mimi nitajaribu kukusaidieni. Ila sina uhakika kama atafanyaje? Atapona. Unatusaidiaje? Nikamwambia sikiliza. Huyu masharti yake ni magumu au sio magumu? Kwa nini huyu bwana ili aguliwe anatakiwa mbuzi, anatakiwa na ng'ombe. Kwa upande wa mamangu akaona kama sio gumu, kwa sababu kuna ving'ombe vilibaki na vimbuzi vipo ndio vinaendelea ndio maisha pale majani. Kwa hiyo mama akabidi aulize ng'ombe wangapi na mbuzi wangapi, akamwambia huyu atakuwa ni yaani mbuzi wachache sana ni watano. Na ng'ombe nao watano. Unajua? Alafu itakuwa hili swala lifanyike kaburini. Yaani maana yake, unaelewa maana yake? Yaani kaburini kwani maana yake kwamba mimi si nishakufa. Kwa hiyo naenda kufukuliwa kule nilikozikwa. Nafukuliwa alafu ndio inazikwa ile roho ambayo imekufa, ndio mimi sasa roho yangu narudishiwa, endelea kuwa kama mtu sawa. Yaani ndo anavyosema mwenyewe mganga. Kwa hiyo kawaida jinsi kweli mama kafanya mitika, lakini unajua niliumwa. Unajua niliumwa. Yaani huwezi kuamini mimi tangia nilipotoka pale nyumbani napelekwa hapo Sakura hapo. Tembei. Miguu haifanyi kazi. Mikono haifanyi kazi. Yaani mimi macho tu na sikio basi.
Yaani kama umepooza, umeparalyze.
Yaani kama mtu fulani ambaye yani ukiniambia ukinionyesha hela hivi, uniambia chukua hela hii, yaani kufanya hivi siwezi.
Yaani ni macho tu na akili kwamba unajua hichi ni nini, kuongea.
Yaani ni macho tu hivi labda nasikia kwamba hichi ni nini, labda kuongea nini siongei. Yaani hata kama naongea unielewi naongea kitu gani. Unajua?
Kwa hali hiyo kweli ulikuwa tayari ni mfu unayetembea.
Yaani tayari ni mfu. Afu na mwili wangu ushaanza kubadilika rangi. Ushakuwa na nyoka ambaye anataka kujivua magamba. Ngozi inavyokuwa, ngozi yake.
Kama na magamba yanataka ngozi inajipangua pangua.
Yaani inakuwa yani kama mtoto mchanga akianza kuota ngozi ya kiutu uzima. Sana kama anachubika chubika hivi migozi migozi. Ndio nilikuwa mimi.
Yaani una afya.
Sina afya. Alafu pale pale sasa mganga akasemaje? Yaani sasa watu washafanya mambo, ile mizigo ishakuja pale, dua zile ng'ombe mbuzi. Nikapelekwa kwa sababu huyu asizikwe hivi, asitengeneze hivi dawa. Huyu inabidi anyolewe kipara. Yaani huyu
Hapo mtaani mpo makaburini ama bado mpo kwa
hapo ndo tupo, vifaa vishatangulia. Kwa sababu pia vitangulia makaburi, eneo la tukio.
Vifaa vimetangulia makaburini.
Ila sisi sasa wote tunaondoka pale, ndio mama akabidi aambiwe huyu inabidi aanze upya. Huwezi amini. Mimi nilinyolewa nywele, nilinyolewa nyusi zote hizi. Yaani kote, yaani zimetoa zikope tu, ukiniangalia kama mdudu.
Mpaka nusu. Yaani ndio vimacho vya mbele
Vya mbele tu peke yake, lakini zote hizi.
kama mdoli.
Yaani huko kote sina, nywele zote sina, hizi ndevu zote sina. Mweupe.
Umesafishwa.
Ila sasa uniangalie mara mbili unaweza ukakimbia.
Imagine binadamu akikosa hizi nyuzi.
Unaambiwa binadamu ikosa hizi, afu wewe unamuona afu awe na kipara, afu huko tena kitu. Yaani kama embe unavyoliona. Iko soft kote kote. Ndio muonekano wangu ulikuwa huo, afu ngozi na banduka banduka yenyewe.
Yaani kiufupi unatisha.
Nikienda kifupi na tisha. Nikutana na mtu wa kawaida lazima aogope. Kwa hiyo kufika pale makaburini pale likachimbwa shimo. Sawa. Kwanza kabla ya kuchimbwa yule mganga akasemaje? Kwanza kabla hajasema mtu alipofika pale unaona anachukua maji, si maji ya nini hapo ya tunguli, anafanya hivi. Ile eneo lile anafanya hivi.
Anarusha rushia.
Anafanya hivi. Mamangu kwa sababu sinasikia, mamangu akauliza, kwa nini unafanya hivyo? Akasema umeona ile eneo? Ile eneo ndio lipo mwili wake. Yaani ile eneo hili ndio simuona makaburi yalivyokuwa mengi. Haya makaburi sio yote makaburi. Kuna wengine hawajafa huko kumtani kama huyu. Kwa hiyo huyu eneo lake hili, mamangu akishangaa. Yaani imekuwaje? Yaani mwanangu apata matatizo kule, afu waje kumzikia huku vipi? Sasa mama, haya hawezi kuyajua. Haya ni mambo ya kichawi. Kwa sababu mkubwa wangu inabidi awe mpole.
Na hayo makaburi ambayo mlienda kufanyia hizo dawa ni aliyachagua yeye mwenyewe huyo mganga,
Yeye mwenyewe mganga. Na hilo eneo, na hatujaenda asubuhi eti si mchana, saa 8 za usiku.
na yapo karibu na hapo kazini kwake.
Ni mbali kidogo, ni kama yani ni mbali, ni kama sentimita ni kama kilomita 1. Sio mbali sana, kama kilomita 1 ndio nakuta hilo eneo. Maana mamangu alivyouliza sana, akaambia ile eneo washakuja watu kama nyinyi wengi. Kwa hiyo mimi najua jinsi ya kuishi na hao watu kama, ndio maana haya makaburi yote unayoona usifikiri ni watu wa kawaida kama nyinyi. Ni watu ambao tayari washakufa kitambo. Wakaja wanazikiwa hapa.
Okay. Kwa akawa anarusha rusha hayo maji.
Anarusha yale maji na ule usijui mkia wa nini ule kachukua kibuyu kama mimi na ule mkia fanya hivi. Maana mwingine kanifanya fanya na umimi, si unajua ile usoni mara kwenye zile ngozi za mabuka ni mwili mzima yani.
Mwangia mwangia
Mimi nilivuliwa nguo nilikuwa uchi mbele ya mama yangu.
mbele ya mama yako.
Sababu ndio dawa nataka hivyo. Dawa nataka hivyo. Mama yangu aliuliza, sasa kwa nini mimi naruhusiwa kufumba macho? Akaambiwa usiku kufumba macho. Kufumba macho dawa haiwezi kufanya kazi. Na hata kama huyo kama angekuwa ni wa kike, tungemwambiaje na baba yake? Kama baba yake alishakufa huyo angekuwa haponi tena. Kwa sababu ilikuwa jinsia tofauti, yani mzazi wa jinsia tofauti ashuhudie tukio la mwanae akiwa uchi, kama kwa dawa hizo, kwa dawa hii za kumrudisha mtu ambaye tayari.
Kwa dawa hiyo za kumrudisha mtu ambaye tayari okay.
Yaani kwa kama mama yangu angekuwa ameshafariki, mimi isingewezekana. Ingebidi tu nisubiri muda wangu na mimi nifariki. Sababu mzazi wangu sikishatangulia, nani angenisimamia mimi pale ili mambo ndio kwenda sawa. Mama ilikuwa ni bahati kwangu kuendelea mimi kuishi.
Kwa kubaki kwa mama ilikuwa ni bahati kwako.
Kwa hiyo kweli mamangu mimi ingawa alisononeka, alisikitika, ile akabidi kwa sababu mimi mwanao ili nipone, akabidi afanye hicho kitu. Kweli mamangu mimi kafungua macho kuru kuru. Naambiwa.
Anaona
Tena kaambia usiangalie pembeni.
shuhudia mchezo.
Shuhudia mchezo mwanzo mwisho. Na kuna maneno utakapo unaongea. Mimi kuna maneno utakapo naongea huko wewe unajibu. Kwa hiyo mamangu maneno kwa kweli maneno siwezi kuyakumbuka. Siwezi kuyakumbuka kwa sababu sio Kiswahili, ni Kilugha, hiko ni Kilugha.
Sio Kiswahili cha kawaida, ni kilugha.
Yaani kama hicho ni Kilugha, wewe nimeshindwa kukalili. Kwa hiyo kweli mwanangu mimi nikavuliwa nguo uchi wa mnyama. Na vile nilivyokuwa nimenyolewa zile nyuzi hizi, nimenyolewa na nywele, nimenyolewa na ndevu mwanangu. Kweli mwanangu likachimbwa kaburi pale. Kaburi likachimbwa, alipomaliza nikabidi niingizwe kwenye ile kaburi. Umeona? Nilipoingizwa kwenye ile kaburi. Sawa. Sasa natakiwa kila afu kwenye kaburi kumewekwa sufuria. Sawa. Huku sufuria, hapa sufuria, hapa sufuria, hapa sufuria. Alafu kwenye pembeni zile kuna makaburi kumewekwa pini na tula na kiwembe. Yaani kila pembe ile kaburi sina pembe nne.
Sufuria ziko ngapi?
Sufuria ziko kama sababu hapa moja, hapa moja.
Yaani ulivyolazwa hivi hapa kulia umeweka sufuria
Yaani ile kwa sina Na hii miguu nimeambiwa nisibane, nisifanye hivi, nifanye hivi. Ndio sufuria moja ikakaa hapa.
au imetanuliwa, wakati upo juu ya kaburi, limechimbwa kaburi,
Ili sufuria ikatanuliwa. Niko ndani ya kaburi, sio juu. Ndio limechimbwa mfano wa kaburi, ila sio refu, ni kama humu tu. Ukisimama linaishia humu.
kwa umelazwa ukawekewa sufuria
Limelazwa hivi. Alafu huku nyuma yangu huku akachukuliwa mbuzi akafungwa miguu na mikono. Alafu nikaambiwa nimshike hivi. Alafu huku ni yani kichwa changu mimi nikimlalie mbuzi. Alafu sufuria kama mto.
Kama mto sasa ule mbuzi.
Mbuzi alikuwa na nguvu.
Na mbuzi bado mzima hajachinjwa.
Bado mzima hajachinjwa. Yaani anataka kuruka na yeye. Kwa hiyo unaambiwa sikuzidi nguvu.
Akao ukawa umelazwa hivi.
Kumbe vile ile sikuzidi nguvu, kumbe ile inatengeneza nguvu ya nini? Mimi sikuwa nimeparalyze mikono.
Akao huku juu lakini nguvu unazo.
Huku juu nguvu ninazo. Kwa hiyo sasa afu zimekuja ghafla tu kwamba mshike yule mbuzi katika kama nimemshika.
Mikono imeshika kabisa na ilikuwa haina nguvu.
Alafu nikajiuliza, mbona mikono yangu iko ina nguvu? Sasa hivi mbona nimeweza kumshika yule mbuzi? Sasa akaambia tulia, nikatulia. Akachukua mbuzi, akachukua ng'ombe. Yule ng'ombe akafungwa kwa sababu watu walikuwa wanamkamata yule ng'ombe. Kiukweli mimi sikuwaona. Lakini nilisikia tu ng'ombe anaanguka chini. Sawa. Ng'ombe anaanguka chini, anachinjwa. Unaambiwa alipochinja ile damu sitegemea nje kwenye sufuria. Ile damu yote kuingia kwenye sufuria tu hii yote yani kama ilimezwa na ardhi imeingia chini.
Yaani kama kuna kitu kinafyonza.
Na itakiwa ingie kwenye sufuria. Lakini huwezi kwamba sufuria ile haijaingia damu hata kidogo.
Sufuria ilikuwa ina nini ama ilikuwa tu plain tu haina shida.
Sufuria iko tupu. Shida yake ingie damu ziingie mule. Ile damu watakuwa ni yaguliwe kupitia ile damu pia. Ushanielewa?
Ndio maana wakawa na kinga kupitia sufuria.
Wanaikinga. Basi niambiwa ng'ombe wa kwanza ikadunda.
Mbuzi.
Mama akaambiwa umeona? Ng'ombe kakataa.
Ulikuwa alochinjwa.
Yaani mimi aliochinjwa ni ng'ombe mwingine, mimi sikuwa nimemlalia mbuzi.
Wewe yule unaendelea kumshikilia vile vile mbuzi.
Vile vile.
Ng'ombe amechinjwa nje ya shimo.
Ng'ombe kachinjwa nje, yani juu ya kaburi ili damu ingie kwenye sufuria lakini wewe.
Sasa ng'ombe kwa alivyokuwa mkubwa, siku zote ng'ombe unajua huwezi kuchinja kama kuku.
Ndio maana nikwambiaje?
Kulikuwa kuna watu wengine wamemshika ama ilikuwaje?
Yaani kusema ukweli watu mimi sikuwaona. Lakini mimi nilisikia tu mbuzi yule ng'ombe kaanguka chini ti na pale pale kuchinjwa. Sasa sijajua kwa sababu ufahamu wangu ulikuwa ni mdogo mno. Kwa watu sijawaona, labda walikuja baadaye mimi kuingia kwenye shimo.
Au ndo mambo ya kijini sasa hayo, majini sasa hapo unaweza kawa mema.
Hiyo nalo linawezekana kwa sababu mama alikuwa namuona, yule mtaalamu nilikuwa namuona. Ile hivyo vingine nilikuwa sivioni.
Hao waliochinja waliomwangusha ng'ombe.
Nilikuwa siwaoni. Sasa yeye mama labda alikuwa anawaona au alikuwa hawaoni naye mama, sababu siwezi kujua.
Okay.
Kwa hiyo kweli mwanangu, yule ng'ombe kwanza alipochinjwa damu haijaingia kwenye sufuria. Damu imekataa, damu imemwagika chini yote. Akaambiwa umeona ng'ombe kakataa. Kama ng'ombe kakataa, hebu tumjaribu nani? Tumjaribu mbuzi. Mbuzi mwanangu amewekwa pale, mbuzi anachinjwa. Ile sufuria badala hivi nakuuliza katika maisha yako. Hivi ushawahi kumuona mbuzi anachinjwa afu yanatoka mavi tu, au haitoki damu?
Yale yanajinyea.
Yaani anachinjwa hapa anatoka mavi, faa mavi.
Yale yanatoka kwenye shingo.
Hapa alipochinjwa mbuzi.
Hivyo la mpya. Sijawahi kuona wala kusikia.
Oya. Huwezi kuamini mwanangu, yametoka mavi malaini yameingia kwenye sufuria baada ya kutoka damu.
Badala ya kutoka damu. Damu hazijatoka hata kidogo.
Damu hata chembe moja. Mganga akasema umeona? Mbuzi naye kakataa.
Ala. Shughuli yako ilikuwa nzito.
Shughuli yangu mwanangu, shughuli yangu ilikuwa ngumu sana. Na ndio maana mpaka unaambiwa inakuja kukubali damu. Ng'ombe sema baki wawili katika ng'ombe watano. Ndio sufuria zote zile hapa nikawekewa damu, hapa katikati nikawekewa damu, zikawa zinachanganyika sasa. Damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe zinachanganywa humo. Kweli zimeuliwa pale mwanangu, mimi nikaanza kupigwa viwembe. Nikuonyesha kuna alama zipo humo. Si unaona alama hizi hapa? Yaani hizi alama hizi hivi viwembe. Sema ingawa
Sema ni nyingi, unaonekana unapita sana kwa waganga mzee.
ni nyingi, afu mimi nashangaa mbona hizi ni za muda, lakini nashangaa mpaka sasa hivi zinaonekana. Yaani ni za muda, lakini mpaka sasa hivi ukikata kidogo unaziona hizi hapa zinavimba kwa juu. Umeona sasa mwanangu? Kwa hiyo baada ya hapo nishamaliza tayari sasa nisha nani ndo nikaambiwa nimshike mbuzi hivi. So hiyo miguu namshika wao, yule mtaalamu, afu mimi namshika miguu ya mbele, ndio natolewa kwenye kaburi. Yule kuwa anatolewaje? Yaani yule mbuzi anafanya mbuzi afanya hivyo mara saba. Yaani si nimemshika yule mbuzi, yule mbuzi anafanya, yaani mimi naye kama naenda
Yani kama umeshika kamba sasa unavutwa.
sasa navutwa mara saba.
Yani unavutwa ya kwanza, unavutwa tena.
Navuta wa kwanza, unavuta tena mpaka mara saba.
Nilipotolewa pale chwa ile ya saba ile imetoka. Na baada hapo nikaambiwa nichukue zile damu, yale mavi yale ya mbuzi nikachanganya, mimi nikaambiwa ndio yanakuwa ndo maji yangu ndani ya mwezi mzima. Na yani ndio nakuwa yani zile damu za ng'ombe wote, kwa sababu ilikuwa kwenye sufuria, kwa hiyo ile midamu mimavi yote ile ikawekwa mule.
Maji yako kivipi?
Yani ile ikachanganywa na dawa. Ile kama mimi ndio nakuwa naoga. Unajua hivi kama wewe
Yaani unachanganya kwenye maji ya kuoga.
unaweka yale mengi maji unaweka kidogo. Yani yawe kama uji uji. Afu ndo kama unajimwagia ile ndani ya mwezi mzima.
Lile tope sasa lile.
Afu huko katisoma ni chanja zile. Kwa vile ninavooga vile na kuna maneno nakuwa naongea na kuna yeye naoga naoga. Nilikaa kwa mganga mwezi mzima kwa uangalizi, kwa sababu alijua jinsi yale maji yalivyokuwa yanatoa harufu, mimi nisingeweza kuyaoga kwa wakati, labda ningeacha. Kwa hiyo mganga kabidi nikae kwake pale kwa uangalizi, ili kila ninapotaka kuoga awe anaona.
Baada ya kuvutwa ile mara ya saba ukatoka, tayari miguu ilikuwa tayari sasa imeachia.
Baada ya kutolewa mara ya saba tayari yani kwamba haijaachia sana, ila kadri siku zinavyozidi kwenda nikajikuta nakuwa strong, napata nguvu, natembea tembea nakuwa strong.
Unapata nguvu, unatembea.
Sasa huwezi amini, baada ya mimi kupona sasa, yani bibi mkubwa wangu hajakata muda mrefu, bibi mkubwa naye akafanyaje? Bibi mkubwa akavuta, mama naye akafa.
Naye mama akawa amefariki.
Alipokufa mama ndio shughuli ilianzia hapo.
I see.
Yaani matatizo, kufilisika, sijui nini ndio kulianzia hapo. Huwezi amini, ng'ombe akawa anakufa mmoja mmoja baada ya mwingine.
Mali zinaondoka.
Viwanja, migogoro, mara sijui wamekuja sijui benki si kutoka wapi kwamba ati baba alikopa hela si kitambo hicho, alioa si milioni ngapi, mamilioni mangapi, wanachukua kiwanja, wanachukua mashamba, ng'ombe wanakufa. Kama unavyoniona sasa hivi nilivyobaki mimi ndio hivyo.
Kuna kitu.
Sina kitu. Wadogo zangu tulikwambia tulizaliwa wanne, mmoja kaolewa kimagumashi magumashi hivyo hivyo. Sio kama labda kaolewa labda anaishi maisha mazuri, bado anaishi maisha ya shida.
Sasa nataka kufahamu pale baada ya dawa kufanyika, kujulikana kwamba kile chumba baba aliwakataza kuingia, mganga labda aliwaambia nini? Sasa mkao mmepata ruhusa pale watu wanaingia mle, ama ikawa bado kwamba utaratibu ni ule ule sasa mpaka sasa hivi watu hawaruhusiwi kuingia?
Labda nikwambie kitu kimoja. Umeona baada ya kufa, baada ya mimi kupona au baada ya au wakati zile dawa zinaendelea, mamangu alirudi huko nyumbani kwetu. Aliporudi, kama nilivyokuambia, yani matatizo yalianzia hapo. Mimi hicho ndio chanzo cha mamangu kufariki. Kwa sababu alivyorudi, sawa, alivyorudi aliambiwa anafika tu nyumbani, akakuta pale nyumbani pale kuna watu wengine.
Huo muda huo ule mwezi sasa wa kukaa kwa mtaalamu, unaendelea kuoga dawa na kutibiwa matibabu mengine.
Ule mwezi wa kukaa kule kwa mtaalamu kwenda kuoga dawa Anakuja huku anakuta ile nyumba tayari imefanyaje? Amewekwa mtu mwingine. Yaani anakaa mtu mwingine tena kwa vidhibiti vyote, vidhibitisho vyote. Yaani kwamba inaonekana kwamba babangu, si nikwambia, yani babangu alikopa sijui nini sijui huko. Kwa hiyo kumbe aliandikishana hadi nini si nyumba. Kwa hiyo sasa muda alikufa babangu na muda ambao Maidiana alipozoea kwa muda, kumbe uko ushaenda. Sisi hatujui. Kwa hiyo mkuu anapofika pale anakuta matatizo kama hayo. Umeona? Nahisi hicho ndio chanzo cha mamangu kufariki.
Okay.
Na sijui sasa hivi pale, kwa sababu mimi sasa hivi sikai pale jue. Kama unaona kwenye kijumba kile pale uliponikuta kile. Hiyo ndio kijumba tunikuta mimi nakaa pale sasa hivi. Familia yangu mpaka garanti. Kama dada yangu nakwambia mwingine kaolewa lakini hajaolewa vizuri.
Mambo yamebadilika.
Mwingine ana mimba anaandaa. Yaani tumekuwa kama machokolaa mwanangu.
Sasa